Vya kutolea huduma ndani ya mkoa wa Dodoma ambao vinatoa chanjo ya dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Hadi sasa mkoa wa Dodoma una vituo zaidi ya 28 ambao vinatoa huduma za chanjo, na tumeendelea kutoa huduma kadri tunavyozidi kuona hapa na sehemu zingine ambazo wameweza kupita. Wananchi wameendelea kujitokeza kwenye vituo na wameendelea kupata huduma za chanjo, na zaidi ya vile vituo ambavyo vimesimama vyenyewe, lakini pia tuna watumishi wetu wamekuwa wakienda katika, kuna huduma za mkoba ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuweza kutoa chanjo. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuendelea kuwahimiza wananchi waendelee kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupata chanjo kwenye vituo vyetu. Chanjo bado tunazo na tupo tayari kuendelea kuwapa huduma kama ambavyo tumekuwa tukieleza siku hata siku. Kuna jambo ambalo pia nilipenda nilielezee na kutoa ufafanuzi. Kulikuwa kuna changamoto juu ya swala zima la upatikanaji wa vyeti baada ya kuchanjwa, na ilikuwa ni lalamiko la muda. Lakini tunashukuru kwa sasa mfumo ni rafiki. Kwa wale ambao tumewasajili kwenye mfumo, tuna uwezo wa kwenda kutoa vyeti, na kama unapoona kwenye kituo chetu tulichopo hiki cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, baadhi ya wananchi wamekuja. Wale wanaochanjwa kwa siku hizi za kwa siku ile ile anaweza kupata cheti, na utapata ushuhuda baadhi ambao wameweza kuchanjwa leo na wameweza kupata cheti. Na vile vile kuna wengine wa siku za nyuma pia wamekuwa wakiendelea kuja, na sisi tumefanya hiyo jitihada ya kuweza kuwapatia hivi vyeti. Hivi vyeti ni vyeti maalum ambavyo vina namba za siri ambazo haitamfanya mtu yote aweze kukifoji, kwa sababu ni vyema tukahakikisha kwamba wale ambao wamechanjwa halisi ndio wale waweze kupata vyeti. Kwa hiyo ninaomba kwa nafasi hii niwakaribishe baadhi ya ndugu zangu au wananchi ambao wamekuja kwenye swala kwenye chanjo wajitambulishe na waeleze na watoe ushuhuda wao kwamba hali ikoje ya upatikanaji wa vyeti kama ambavyo tumeweza kueleza. Tunachosisitiza kwamba ni watu kupata chanjo kama ambavyo sisi wengine tumeshachanjwa. Hilo ndio swala la msingi la kwanza, kwa sababu cheti ni udhibitisho tu kwamba umepata chanjo. Na kwa maana hiyo tungependa au inapaswa yule ambaye amechanjwa kweli ndio apate cheti. Na mwanzoni tulianza na vyeti vile ambavyo vilikuwa vile vya kawaida, vile vya tuseme vile vya kawaida vya kuandika, ambavyo kimsingi vilikuwa vya awali, wakati kwa kunaendelea pia jitihada za kutoa vyeti katika mfumo, kwa sababu kwa dunia inakokwenda natakiwa vitu vingi viende katika mfumo wa kielektronikia. Kwa hiyo tulianza na vile vya awali wakati tukisubiri hivi vyeti vya mfumo wa kielektronikia viwe tayari, yani mfumo ukamilishe kutengenezwa. Ndio maana mwanzoni tuliwapa wengine vile vyeti ambavyo sio vya kimfumo, lakini lengo ilikuwa kwamba baada sasa ya mfumo wa kielektronikia kukamilika, tuwabadilishie, tuwape hivi vya kwenye mfumo. Kwa sababu vya kwenye mfumo ni vya kisasa zaidi na vina utambulisho maalum wa asili ambao utamfanya mtu, maana hivi vya kawaida mtu mwingine anaweza hata ni rahisi kuvitengeneza, lakini hivi vya kwenye mfumo vina namba za siri ambazo hata wewe mchanjaji huwezi kuiona, na kuna eneo ambalo ukiskani unaweza kujua huyu mtu kweli taarifa zake zipo na taarifa sahihi na kama amechanjwa. Kwa labda nitoe wito tu kwamba hata mtu yoyote asije akajidanganya kwamba anaweza akafoji hicho cheti cha sasa, kwa sababu kina utambulisho maalum ambao si rahisi na taarifa hizo zipo kwenye mfumo. Kwa hiyo hata ukitengeneza hakitaweza kusaidia chochote na wala haikusaidii chochote, kwa sababu swala kuwa na cheti cha feki na kusaidia nini? Kwa swala la msingi nisisitize kwamba ni vyema wananchi waendelee kujitokeza ili wapate chanjo ambayo ni salama, na kama alivyosema mwingine, hakuna aliyeripoti madhara makubwa ya toka chanjo tumeanza. Ni maudhi madogo madogo tu ya kawaida ambayo baada ya muda hata kwa wazoefu wa chanjo wale wenye watoto wenye ndugu wameona huwa wanayapata ndani ya muda mfupi na wala ni wachache, baadaye inakwisha. Kwa hiyo niwasisitize kwamba tu hii vyeti maana inaonekana linaanza kuwa hitaji kubwa ni vyeti, sio kuchanja, kitu ambacho sio sahihi. Swala la msingi tuchanje ili tukingwe. Hivi vyeti ni njia za kudhibitisha kwamba huyu kweli ameweza kuchanjwa na kupata takwimu sahihi za kielektronikia, kwa sababu tuingia kwenye mfumo ni rahisi baada ya muda kujua idadi hiyo ameshapata chanjo. Hilo ndio swala la msingi.
Vipi kuhusiana na gharama?
Alafu naomba nisisitize swala kwamba kama ambavyo serikali imekuwa ikisema mara kwa mara, huduma hizi zinatolewa bila gharama. Mwananchi hagharamii chochote kupata hizi huduma. Kwa hiyo tuendelee kuelimisha wananchi. Wengine inawezekana wakadhani hata chanjo za watoto chini ya miaka 5 Zimekuwa zikitolewa pia bila gharama. Gharama sio kwa mwananchi, bali gharama inabebwa na serikali. Kwa hiyo hata huduma tunayoitoa ni bila gharama, na wala mtu yote asije akaingia katikati akaanza kusema kuna gharama yote ya kupata chanjo au ya kupata cheti. Utaratibu haupo hivyo.
Mkazi wa Dodoma, lakini vile vile ni mwandishi wa vitabu. Napenda niwathibitishie Watanzania wenzangu kwamba kwa kweli leo nimekuja hapa nimechanja, lakini ndani ya dakika 45 nimeweza kupata huduma zote kikamilifu, na vile vile hapa nina nakala ya cheti ambayo kinaonekana. Kwa hiyo huduma ni nzuri Watanzania, wala msio na wasiwasi, njooni mjitokeze muweze kupata kinga. Naamini kabisa kwamba huduma hizi ni salama na tukichanja wengi kwa kweli tutakuwa tunaliokoa taifa letu hii.
Naitwa Ali Hamadi Hamisi, mimi ni mkazi wa hapa Dodoma. Nilikuja kupata chanjo yangu ya Vodiko ya 19 tarehe 10 mwezi huu. Nikaambiwa kwamba zile nini kadi hazijakuwa tayari, lakini leo kwa bahati nzuri sikuja kwa mwitiko wa kuja kuchukua kadi, nimekuja kwa ajili ya kuja kuangalia, je, tayari. Lakini bahati nzuri nimefika hapa tayari, na ndani ya dakika 10 nimeshapata kadi yangu, naenda zangu nyumbani kupumzika. Kwa hiyo nawashauri wenzangu ambao bado hawajaja kuchanja waje, na hakuna matatizo yoyote. Kadi zipo, hazina usumbufu, zinapatikana bila tabu yoyote. Asanteni sana.